Gani mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, baada ya Hamisa Mobetto bwana kuwa amekuja na kusema kwamba siku ya jana aliweza kuletewa hapa zawadi na ex wake, zawadi ya pesa, tukakadiria kwamba inawezekana ikawa ni milioni 5 kwa sababu kuna mafungo hapa yamefungwa.
Mm. Okay. Mm.
Nadhani hii ni milioni milioni kwa sababu yapo bado yako kabisa katika kwa hiyo manake tukakadiria labda milioni 5 ameletewa pia na maua na nini, iko kwenye kibox cha love, unajua zile.
Yeah. Bado mapya hao ni. Yep.
So amekifunua, alafu akawa kama anafurahia sana.
Akakuta zawadi ya pesa.
Akakuta jamani, kumbe kuna pesa pia. Yaani maua alikuwa hashangai, ila alipokuta na pesa, na pesa zima jamani.
Ameshangaa, alikuwa anajua ni maua. Mm. Pesa zinajua ni hatari. Yaani pesa ni hatari. Eh? Yaani pesa, yaani ukiwa mtu atoke na hivi hela, hey! Hizi ni za kwani, amini kama kwanza ni za kwake kama kapewa kweli. Mm?
Anasema na pesa zima jamani.
Mm.
Sasa hebu tuangalie jamani hiyo video, alafu tu tuangalie waja wanasema nini.
There is money in the, oh my gosh, there's money. There is money, you guys. Maadui, wewe. There is money in the, oh my gosh, there's money. There is money, you guys. Maadui, wewe.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, so Esma akaja akasema kwamba
Hamisa.
Hamisa akaja akasema kwamba miaka michache iliyopita nilikuwa nasherehekea siku ya Valentine Day na ex wangu. Enzi hizo alikuwa ni boyfriend wangu. Kwa wale ambao wananifahamu mimi, wanajua kwamba siku ya Valentine ndo siku ambayo babangu alifariki. So sikuwaga na tabia ya kusherehekea Valentine Day hapo kabla ya huyo ex. Anasema lakini alijaribu kufanya vitendo vingi sana ambavyo vilinipelekea mimi nianze kuipenda Valentine. So this time around I was like okay. Lakini leo amekuja na kaniambia kwamba najua siku ya leo ni tough sana kwako. Yeah, ni tough sana kwako, lakini nimekuletea kijizawadi kidogo tu.
Okay.
Pokea.
Mm.
Anasema kwa huyu mwanaume alikuwa anafahamu kwamba siku ya leo ni tough kwa Hamisa, lakini nimekuletea kitu kidogo, pokea.
Inakuwa ni ngumu. Yep. Sawa.
Na anasema no, hatujarudiana. It's just kama uliishi na mtu na ulikuwa mwema kwa mtu basi lazima mnakumbukana.
Sawa.
Anasema lakini namwombea pia awe happy na huyo aliye naye kwa sasa.
Okay, mpenzi wake mpya. Aliye naye huyo mwamba.
Baada ya kusema hivyo, huyo hapa akaja akasema kwamba ex tuliokuwa nazo sisi tunaachia laana kila kukicha. Ex tuliokuwa nazo sisi wanatuachia laana kila kukicha. Maana yake wanaonyesha ex.
Maeksi ambao yani yeye huyo aliandika anao huwa ni wanakosanaga vibaya sana mpaka kuachana rana. Utakufa hivi hivi wewe, hutoendelea kabisa, umeniacha.
Oh.
Mm.
Mwingine sasa kwamba kajizawadia huyo, aache kutufanya sisi mazumbukuku.
Tatizo watu hawaaminiki yani. Kwa hiyo yani yuko proud na akapewa zawadi na mpenzi wake, lakini bado watu wanaamini akafanya mchezo ya kijinga.
Huyu mwingine akaja akasema kwamba atakuwa ni Diamond huyo, ndo anakulaga akijisikia. Sasa kwamba umenena baba, sasa kwamba huyo ni vunja kwa taarifa yako.
Atakuwa ni bei vunja. Huenda anaweza kawa hata huwezi jua.
Sasa kwamba Monde hawezi kutoa hizo hela za 5,000 5,000.
Anatoa dola, Mondi kidogo huwa anataka aonyeshe tofauti.
Yeah, of course. Yaani isingekuwa ni dola. Hivi dola zimeshakuwa za Monde hapa eti Bongo eti.
Inakuwa wapo wengi siku hizi wanatoa, lakini yani kidogo kuonyesha kwamba uko tofauti. Mtu anatoa dola, sema jamani, jamaa swag fulani yani jamaa anamiliki dola yani, nasikia mshikaji anaga hela za kawaida zile t-shilling yani kwake hamna, ni shida sana. Kumbe anazo. Kwa hata ukiamua tu sasa hivi unaweza kusema kama sasa ngoja
5 5 hizo zitakuwa za mfanyabiashara.
niweke heshima.
Kama mfanyabiashara manake majizo vunja bei.
Hizi huyu kaenda kutoa benki kabisa. Nakwambia natoa pesa, nataka unipe za 5,000. Akaenda hata kutolea mle ndani kabisa, nifungieni mabegi ya kutosha.
Kwa sababu kwamba huyo ni vunja, Sadara anaga pesa za hivyo.
Mondi anamwaminia sana eti anaga pesa za hivyo 5,000.
Yaani
Mbona anazo jamani? Anatoa hadi 5,000, 10,000.
huyu hapa mwingine anasema kwamba anazo ila za kumpa Hamisa kuchezea hana.
Kwa hiyo za kupewa Hamisa, Hamisa akipewa hela anachezea. Si
Kwamba inavyoonekana ni Diamond anatoa pesa lakini hatoagi ovyo ovyo eti.
za mara kwa mara kwa watu
Yeye ni kwamba eti ampe Hamisa za kuchezea. Si unaona hapa ni kama pesa anazo lakini hawezi za kuchezea yeye.
kutoa kwa Hamisa. Sawa.
Kwa sababu kwamba anazo za kupea machawa watukane Harmonize, lakini hizo za kwa Hamisa hana, lakini za kumtukania Harmonize eti hawezi kosa. Na sasa kwamba Diamond amlipe mtu amtukane Harmonize kwa lipi? Kwa sababu kwamba hapo Hamisa anatudanganya, hakuna ex yoyote anaweza akafanya hivyo. Danganya watoto wapumbavu wajinga.
Mpa zawadi mpe ex wako. Inawezekana bana, inawezekana kabisa. Unajua yani tatizo huyu hapa yeye anachukulia kwamba ex wake jinsi walivyoachana, ex wa rafiki yake jinsi walivyoachana rafiki yake, yani hivyo wanakuwa hawawezi wakapatana. Kuna watu wengine wanaachana kishikaji. Yani kuna watu wengine ni maex wanaachana, kwa mfano labda kwa mfano ni yule si mzazi mwenzie.
Si ni kama Zari na Mondi. Kwani Diamond hawezi kumpa kitu
Yani kuna watu ambao mjazaa lakini bado mna nani best nani ex bora.
Wema jana ambao kapo iliyopata nani ex.
Inawezekana unaona wanaachana, yani unakuta kwa mfano labda Hamisa sababu iliyopelekea akaachana mshikaji, labda mshikaji anasema kwamba mimi nataka nioe. Sasa unaona kama bado na mambo mengi wewe Hamisa. Lakini sasa mimi si nini hivi nini, basi ya poa fresh nini, tutabonga tutakuwa tunaongea. Yani wanaachana kishikaji, huyu anaoa, anakuwa na mke wake, lakini bado mnakuwa mnawasiliana. Mmeachana tu kishikaji. Kawaida sana.
Huyu hapo mwingine akasema kwamba Vunja Bei anaweza kwa sababu anaonekana kabisa bado anampenda sana Hamisa.
Sasa mrudie tu, kwani inashindikana nini?
Sasa kwamba Hamisa yeye sio wa hizo type za kudanganya. Kwanza mambo ya pesa yani hawezi kujinunulia maua na kuweka pesa juu yake, hawezi Hamisa.
Za kufeki kiasi hicho? Yeah, sure.
Japo mwingine anasema kwamba huwa hadanganyi Misa, na ni kweli miaka ya nyuma aliwahi kuandika kuwa hasherehekei Valentine. Na alikuwa anamposti sana baba yake, na huyo ex atakuwa ni Vunja Bei, maana hata hizo za hata enzi za Mondi alikuwa hasherehekei.
Okay. Kwa maana yake alikuwa na huenda inawezekana ni Fred Vunjabei. Lakini huenda inawezekana pia. You never know. Hujui.
Sasa ndo Fred Vunja Bei wameachana miaka michache iliyopita.
Si mwaka, toka mwaka jana, si mwaka juzi, sijui. Inawezekana tu ni miaka michache iliyopita.
Sasa kwamba huyo atakuwa ni Vunja Price, ndo anaonekana kabisa bado ana kiherehere.
Kula nyingi zimeenda kwa Fred Vunjabei.
Sasa kwamba Misa kuwa ex wa Hamisa jiandae kisaikolojia, yani kashawapa homa wadada watatu usiku huu, yani kakinukisha sijui baby daddy au mjomba amazing.
Na ambayo ni Majizo kwa Fred pamoja na Mondi.
Mjomba fulani hivi amazing.
Kwa hiyo maana yake yeye ameandika vile, anaanza kuwaza umempa hela Hamisa eh? Unakuta ka Elizabeth kanamuuliza umempekea Hamisa hela.
Jamani.
Wewe mimi Hamisa eh?
Mnakataga.
Nakataa kwani? Na kwa Fred kule kule umempelekea Hamisa. Sasa mimi eh. Kwa hiyo nikasema amepewa na ex nani, ex wake ni nani wakati ni wewe. Inakuwa ni pa moto. Hatari sana.
Sasa kwamba huyu dada ana wivu wa maendeleo mjue. Yaani kaona tupo biza na Zamaradi anajifanya na Vingereza vyake vya ex. Dada Mbinuko, kwamba dada Mbinuko relax, tunajua Diamond akihitaji mzigo huwezi kupinga, na yeye ndo aliyekuletea.
Kwani tatizo iko wapi? Mbaya nini?
Hamna mbaya. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.